Masala ya 111, al-imanu bil batil, kwamba wao walikuwa na tabia ya kuiamini batili, jambo ambalo si la haki wao wanaliamini, jambo la batili, jambo baya, jambo ovu, wao ndio wanalikubali. Al-imanu biljibti wat-taghuti, kuamini kwao uchawi na kuamini masanamu, kwamba haya ni mambo ambayo yatatusaidia katika maisha yetu, na kuamini uchawi ni batili, na kuamini mashaitani na masanamu, hizo zote ni batili ambazo wanatakiwa kuzikataa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wao walikuwa wanayaamini mambo hayo. Yaani wanapomwona mtu ni mchawi wanamwamini pamoja na uchawi wake. Wanapoona watu wanaabudu masanamu wanawaamini pamoja na ushirikina wao wa kuabudu masanamu. Na tulisema mtu anaweza akawa ni mchawi kwa kujifunza, mtu anaweza akawa ni mchawi kwa kusoma, mtu anaweza akawa ni mchawi kwa kurithi, kwamba mtu wake wa karibu alikuwa ana uchawi huo, sasa hivi ima labda amezeka au amekufa, basi watu wanatafuta mtu wa kurithi mikoba kama hiyo. Kwa hiyo walikuwa na mambo hayo, wanaamini sana uchawi na wanaamini sana masanamu kwamba haya yatatukurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asharhu, Sheikh Fauzan anasema qala ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi, hivi hauwaoni wale ambao wamepewa sehemu ya kitabu? Hao ambao wamepewa sehemu ya kitabu, yu'minuna biljibti, wanaamini uchawi, wataghuti, na wanaamini mashaitani, na wanaamini masanamu. Hiyo ni Suratu Nisa aya ya 51. Sheikh anasema waljibtu qila, jibtu imesemwa maana yake huwa sihiru, ni uchawi. Waqila, na imesemwa maana yake ashaitanu, ni shetani. Wataghut, na taghuti man tajawaza hudud Allah, ni yule ambaye amepituka mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa sababu nuzuli al-aya, na sababu ya kushuka aya hii, anna al-yahuda, hakika mayahudi, alladhina kanu bil madina, mayahudi ambao walikuwa katika mji wa Madina, lamma hajara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila al-Madina, alipohama Mtume sallallahu alayhi wasallama kutoka Maka na akaenda katika mji wa Madina, wa aqada ma'ahum al-muahada, na akawekeana nao ahadi, akawekeana ahadi na Mayahudi, ala alla yuqatilu almuslimina, kwamba hawatapigana na Waislamu, hawatawaua Waislamu, wa an yudafi'u anil Madina, na vile vile wataulinda mji wa Madina, man qasadaha, kwa yule atakayekusudia mji wa Madina kwa ubaya, kwamba mtaulinda mji huu wa Madina. Wa a'tu al-ahda ala dhalika, na wakatoa na kuchukua ahadi katika hilo kwamba hatutawapiga Waislamu, lakini vile vile hatutawaua Waislamu, hatutofanya hivyo. Haya ni mambo ambayo walichukua ahadi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falamma dhaqu bin nabii, walipobanwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama, Wa bi ashabihi, na wakabanwa vizuri na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, dhar'an, wakazuiliwa katika kila njia. Dhar'an, wakazuiliwa kufanya mambo yao mabaya waliokuwa wakiyafanya, wakazuiliwa. Waraau anna alislama, na wakaona hakika Uislamu yantasiru, unanusurika, unashinda, wayanmu, na unakuwa, pamoja na upinzani wote ambao Waislamu wanaupata, lakini bado Uislamu unakuwa, Uislamu unaendelea, Uislamu unanusurika. Dhahaba sadatuhum ila Quraishi Makka bimakka, wakaenda wale wakubwa wao wakaenda kwa Makuraishi wa Makka. Yastanjiduna bihim, wakiwa wanataka msaada. Yastanjiduna bihim, wanataka msaada, wanaomba msaada kwa Makuraishi wa Makka. Ala rasuli, dhidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba jamani, hamumuoni huyo mtu? Huyo mtu anaendelea kuilingania hii dini yake, na dini yake inaendelea kukubaliwa na watu wengi. Haya jamani, hamyaoni? Na kama mnayaona, mbona hamumzuii mtu huyu? Wayuriduna minhum an yadhhabu ma'ahum, na wanataka miongoni mwao, na wanataka kutoka kwao, wanaomba an yadhhabu ma'ahum, waende pamoja na wao, alqitala annabiy sallallahu alayhi wasallama, kupigana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba tuungane, tutengeneze muungano wa kupambana na huyo mtume, tutengeneze muungano wa kupambana na huyu mtume. Sisi Mayahudi na nyinyi Makuraishi tuungane kwa ajili ya kumpiga vita huyu. Na ndiyo mambo haya watu wanafanyaga, watu wanaungana kwa ajili ya kumpiga vita mtu wa kheri, watu wanaungana kwa ajili ya kumpiga vita mtu ambaye anawaelekeza mambo mema. Faalhama Allahu Quraisha, Allah subhanahu wa ta'ala akawapa ilhamu Makuraish, an yasalu haulai, wawaulize hawa Mayahudi. Waqalu lahum, na wakawaambia, antum ahlu kitabin, nyinyi bwana ni ahlul kitabi. Fa ayuna ala alhaqi, ni nani ambaye yuko katika haki? Fa ayuna ala alhaqi, ni nani ambaye yuko katika haki? Muhammadun sallallahu alayhi wasallam am nahanu, ni mtume au sisi ndio tuko katika haki? Qalu, wakasema Mayahudi, madha antum alayhi, nyinyi mko na mambo gani? Ili tuweze kujua kwamba mko katika haki au hamko katika haki. Ni mambo gani ambayo nyinyi mnayafanya? Qalu, wakasema Makuraishi, nahnu nukrimu dhaif, sisi bwana, miongoni mwa mambo yetu na miongoni mwa tabia zetu ni kwamba sisi tunakuwa na tabia ya kuwakirimu wageni. Anapokuja mgeni tutamkirimu. Wanasilu larhama, na sisi tuna tabia ya kuunga udugu, hatuna tabia ya kuchukiana na kukata udugu, tuna tabia ya kuunga udugu. Wanasqil hajije, na vile vile tunawanywesha na kuwahudumia mahujaji. Watu wanapokuja kuhiji, watu hawa tunawalingania, watu hawa tunawapa msaada wa vyakula, tunawapa msaada wa kuwanywesha vinywaji mbalimbali, wakadha wakadha, na yale na yale, ya kwamba tunafanya mambo mengi. Wa amma Muhammadun, na amma Muhammadi, fa innahu sabba alihatana, yeye bwana amefanya kazi ya kuwatukana miungu wetu, kwamba hawafai, tusiabudu masanamu. Hii ndiyo kazi ya Muhammadi, kazi yake ni kuwatukana miungu wetu. Waaba dinana, na vile vile akaiaibisha dini yetu, kwamba dini yetu haifai, kwamba dini yetu ni dini batili, kwamba dini yetu ni dini ambayo haitokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba dini yetu ni dini ambayo haina maana. Wa khalafa dina ajdadihi, na akatofautiana na dini ya mababu zake. Wa qata'a arhamana, na akakata udugu wetu. Yani wakataja mambo mengi na lili na hili na hili na hili na hili, wakataja mambo mengi. Faqalu lahum, Mayahudi wakawaambia Makuraishi, antum ala alhaqi, nyinyi mko katika haki. Wa Muhammadun ala batilin, na Muhammad yuko katika batili. Wahum ya'lamuna anna Muhammadan ala haqqin, na hali ya kuwa wao wanafahamu na wanajua kabisa kwamba Muhammad yuko katika haki, wanajua. Wa huwa rasulullah, na wanajua ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna haulai, na hakika hawa Makuraishi, abadata asnami, hawa ni waabudu masanamu, wa authana, hawa tabia yao ni kuabudu masanamu, ndio matabia ya Makuraishi hiyo, wanajua hivyo. Faqala Allahu fihim, Allah akawaambia, alam tara ila alladhina utu nasiba min alkitabi, hivi huwaoni wale ambao wamepewa sehemu ya kitabu? Pamoja na kupewa sehemu ya kitabu, yu'minuna biljibiti, wanaamini uchawi, wataghuti, na wanaamini masanamu na mashaitani. Wayaquluna lilladhina, na wanasema kuambia wale ambao kafaru, waliokufuru, wanawaambia haulai ahada, hawa ndio walioongoka zaidi, min alladhina amanu, kuliko wale walioamini, sabila, katika njia. Hawa ndio ambao wameongoka katika njia zaidi kuliko wale ambao wameamini. Walahadhu, na wameangalia na kuchunguza, kaifa anna Allaha qala, vipi Allah subhanahu wa ta'ala amesema, yu'minuna biljibti wataghuti, wanaamini uchawi na mashaitani na masanamu. Maa anna al-amra, pamoja na kwamba amri muwafaqatu fi dhahiri, ni kwamba wanaafiki kidhahiri tu, fakat tu bas. Wasamahu imanan, na Allah akauita huo muwafaka wao ambao wanaafiki kidhahiri akaita ni iman. Fadalla ala anna almuwafaqata lilkuffar, ikafahamisha ya kwamba hakika kuwafiki makafiri ala ma hum alaihi, mambo ambayo wao wanayo, min ghairi ikrahin, pasina kulazimishwa, imanun bima hum alaihi, kufanya hivyo ni kuamini yale ambayo wao wanayo. Walau lam ya'taqid biqalbihi, hata kama hakuitakidi katika moyo wake. Kule tu kuwafiki, kule tu kuwakubalia, huko ni kuwafiki katika yale ambayo wanayafanya na kuyakubali yale ambayo wanayafanya, hata kama haujaitakidi katika moyo wako.
Kisha Sheikh Fauzani akasema wa hunaka unasun, na kuna watu alana, hivi sasa, yaquluna, wanasema innal insana la yukaffaru, hakika mwanadamu hakufurishwi, walau qala alkufra, hata kama atasema maneno ya kikafiri, hata kama atasema maneno ya kikafiri hakufurishwi, hatta ya'taqida biqalbihi, mpaka atakapoamini katika moyo wake. Maadamu tu anatamka kwa mdomo, hajaamini kwa moyo wake, hawezi akawa ni kafiri. Wanasema hivyo. Falau qala kalama alkufri, hata kama atasema maneno ya kikafiri, min ghairi ikrahin, pasina kulazimishwa, wa faala af'ala alkuffar, na akatenda matendo ya kikafiri na akafanya matendo ya kikafiri, wasabba Allaha wa rasulahu, na akamtukana Allah na mtume wake, wa faala ma faala, na akafanya atakachokifanya, fa innahu la yukaffaru, hakika mtu huyu hakufurishwi, inda haulai, kwa watu hawa, hatta yulama ma fi qalbihi, mpaka kijulikane kile ambacho kiko katika moyo wake. Sheikh anasema wa hadha madhhabu ghulati almurji'ah, na haya ndiyo madhehebu ya wale waliopituka mipaka katika madhehebu ya almurji'ah, ndiyo madhehebu yao. Nasalullah alafiyata wassalama, tunamuomba Allah atupe afya na tunamuomba salama. Kwa hiyo hawa wao wanasema ya kwamba mtu hata kama atasema maneno ya kikafiri, muda wa kuwa hajaamini katika moyo wake hawezi kukufuru. Mtu akifanya matendo ya kikafiri hata kama hajaitakidi katika moyo wake hakufuru. Fallahu wasafa haulai biannahum, Allah amewasifu watu hawa ya kwamba wao yu'minuna biljibti, wanaamini uchawi, watwaghuti, na wanaamini mashaitani na wanaamini masanamu. Maa anna ma hasala minhum, pamoja na kwamba yaliyopatikana kwa wao huwa muwafaqatu fi dhahiri, ni kuyafiki mambo hayo kidhahiri. Wahum fi qulubihim, na wao katika nyoyo zao, ya'taqiduna annahum khati'una, wanajua ya kwamba wao wanafanya makosa, wanajua kabisa kwamba haya ambayo tunayafanya sio mambo ambayo yanakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, sio mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayaridhia. Wanafahamu ya kwamba mambo haya ni mambo mabaya, wanajua mambo haya ni mambo machafu, wanajua mambo haya si mambo mema, wanafahamu. Wa anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam ala alhaqi, na kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko katika haki. Lakin hamalahumul kibru walhasadu, lakini kimewabeba wao kiburi na husuda, wa adawatu arrasulu, na uadui kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, an yuwafiquhum, kuwafiki kwao, fi dhahiri, katika dhahiri, wakaffarahumullahu bidhalika, na Allah akawakufurisha kwa hilo. Wa hadhihi daqiqatun adhima, na haya ni mambo ya ndani kabisa, min masaili takfir, miongoni mwa masala ambayo mtu anaweza akakufurishwa. Wa fiha raddun ala man yaqul, na hapa pia kuna majibu kwa mtu ambaye anasema la yukaffaru au la yakfuru linsanu, hakufuru mwanadamu, hakufuru muislamu, mahma qala, vyovyote atakavyosema, hawezi akaingia katika ukafiri vyovyote atakavyosema. Wa mahma faala, na vyovyote atakavyofanya haingii katika ukafiri. Wa mahma ata min alkufri, na vyovyote atakavyofanya mambo ya kikafiri hatoingia katika ukafiri.
Walau sabba Allaha wa rasulahu, hata kama atamtukana Allah na mtume wake, hatokuwa kafiri, hatoingia katika ukafiri. Hatta yu'lama, mpaka ijulikane annahu fi qalbihi, hakika yeye katika moyo wake, yuwafiqu ala hadha shay, anakiafiki kitu hichi. Nasalu Allah al-afiya min hadha ad-dalal, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe afya kutokana na upotevu huu. Kwa miongoni mwa mambo ambayo walikuwa nayo watu wakati wa ujinga, Mayahudi na Manaswara na hata washirikina vile vile, walikuwa na tabia ya kuiamini batil kuliko haki. Yaani yanapojitokeza makundi mawili, kuna kundi la batil na kuna kundi la haki, wao wanaliamini lile kundi ambalo ni la batili. Na hii ndio ilikuwa ni tabia yao haya Mayahudi na Manaswara na washirikina. Muislamu hautakiwi kuiamini na kuikubali batili. Ukiambiwa kwamba jambo hili ni batili, Muislamu kaa nalo mbali kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala.